Tuangalie jambo la pili. Hofu juu ya kesho yako itakuwaje? Hofu juu ya kesho yako itakuwaje? Ni silaha mojawapo ya kimkakati anayotumia shetani. Na nimekuambia lengo mojawapo ni kubwa ambalo analo shetani anapokuja na roho ya hofu kwako kama mtu, hapo anakwenda dhidi ya mtu, ni ili kumpoteza kimaamuzi. Daka vizuri hiyo. Ni ili kumpoteza kimaamuzi. Roho ya hofu kazi yake sio kukuogopesha. Roho ya hofu kazi yake ni kukunyang'anya uwezo wa kimaamuzi aliyokupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anachotafuta kitu gani? Akupoteze kimaamuzi na kumuondoa mtu kwenye jambo ambalo Mungu amemwambia afanye au asilifanye juu ya kesho yake. Ngoja nirudie tena. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ule mstari wa 9 na wa 10. Mwanzo 3:9 na 10. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Angalia kitu alichojibu. Akasema, nisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Ukiendelea anasema nikajificha. Kwa nilitaka uchukue maneno mawili. Nikaogopa, nikajificha. Nikaogopa, nikajificha. Nikaogopa, nikajificha. Alimsikia Mungu anakuja bustanini, akaogopa. Kumbuka nilichokwambia. Shetani anapotumia silaha ya hofu hakuogopeshi tu, anakuja kuvuruga maamuzi yako ili akupoteze. Ndio maana alipoogopa akajificha. Alipoogopa kuna uamuzi alichukua ukamgharimu, na umetugharimu mpaka leo, mpaka Yesu alipokuja msalabani kushughulika nalo kwa jinsi ya kulimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anasema nikaacha ile nafasi na ile kazi ambayo ulikuwa umenipa, nikajificha. Unganisha na Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema nikaogopa, Adamu anaposema nikaogopa, Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, anaposema nikaogopa, ile roho haikutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatukupewa roho ya hofu, ya woga. Maana yake Mungu hakutupa. Kitu ambacho unahitaji kutofautisha kati ya hofu ambayo shetani anaitumbukiza ndani ya watu kama silaha na hofu ya Mungu ambayo na yeye anaitumia kama silaha upande wa Mungu kupambana na hofu ya adui katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu ikija juu yako, humkimbii Mungu, unamkimbilia Mungu. Hofu ya Mungu inapokuja juu yako, alafu hofu ya shetani ikaingia kati, unamkimbia Mungu. Na mahali pa kuchora mstari ni mstari mwembamba sana kutofautisha, ni mpaka uanze kuona kimatokeo na ndani ya moyo wako unasikiaje. Ni sawasawa na Biblia inavyozungumza juu ya huzuni ya dunia na huzuni ya Mungu. Zote ni huzuni. Yesu anazungumza juu ya amani ambayo wanatoa wengine, ni tofauti na yeye atoae. Kwa hiyo kuna amani, lakini lazima ujue imekujaje, kwa sababu tofauti yake sio kupata amani, tofauti yake umeipataje. Ni amani, ni amani, lakini umeipataje? Yesu alinawa mikono. Kuna amani hatoi yeye, yeye anavyotoa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi 8:15. Warumi 8:15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Ndani ya hofu ya adui kuna utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni silaha mojawapo kubwa sana ambayo shetani aliitumia kwenye bustani ya Eden na anaitumia mpaka leo.